Karibu Yanga TV, kioo cha mabingwa. Jumamosi ya wiki iliyopita ilikuwa ni siku ya tuzo za VPL kwa msimu wa 2017-2018, shughuli iliyofanyika katika ukumbi wa Mlimani City kwa kusimamiwa na mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, Vodacom. Wachezaji watatu wa Yanga, Hassan Kessy Ramadhan, Kelvin Yondan na Papi Kabamba Tshishimbi wamejumuishwa katika kikosi bora cha wachezaji 11 wa msimu uliomalizika.
Kikosi bora cha VPL: Hassan Kessy.
Hassan Kessy,
Namba 5, Kelvin Yondani.
Kelvin Yondan, mlinzi wa Yanga.
Namba 6, Papi Tshishimbi.
Papi Kabamba Tshishimbi.
Hassan Kessy amekuwa na msimu mzuri kwa kutimiza majukumu yake kama beki wa kulia, huku akisaidia kupandisha mashambulizi na kuwa mwiba mkali wa safu za ulinzi kwa timu pinzani. Kiwango chake hakikuishia katika mechi za ndani tu, kwani alionekana kung'ara kwenye mechi za kimataifa dhidi ya Township Rollers na Rayon Sports. Goli lake dhidi ya Ndanda linabakia katika vichwa vya watu wengi.
Papi Hassan Kessy. Kessy! What a goal! Kutoka mguu wa kushoto Hassan Kessy Ramadhan anachapa, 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 anachapa mbili. Hizo sio nyuki kaka, hao ni wananchi. Mashabiki wa Yanga wanafurahia mno. Movement nzuri sana anafanya Hassan Kessy Ramadhan. Yadha
Kiongozi wa timu Ukuta wa Chuma Kelvin Patrick Yondan maarufu kama Cotton ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa wa VPL msimu uliomalizika, akiwa na jukumu la kuvaa kitambaa cha unahodha na kuiongoza safu ya ulinzi iliyokuwa inaundwa na golikipa Yothe Rostande, Hassan Kessy, Gadiel Michael, Vincent Andrew, Saidi Juma Makapu na Abdallah Shaib. Hakika uzoefu wake ulihitajika kutokana na mechi chache alizokuwa anacheza nahodha Nadir Haroub Cannavaro. Kuna msemo unasema age is nothing but a number, na Yondan anathibitisha hilo, kwani kiwango chake kimekuwa bora kama mvinyo uliokaa muda mrefu. Papi Kabamba Tshishimbi, suluhisho la kiungo mkabaji ndani ya Yanga. Aliposajiliwa akitokea Mbabane Swallows, hakuchukua muda mrefu kuonyesha uwezo wake mkubwa aliokuwa nao mguuni katika uwanja wa Taifa dhidi ya watani wa jadi. Tshishimbi aliteuliwa kuwa mchezaji bora wa mechi hiyo na kuwakosha mashabiki wa Jangwani. Kiungo huyo raia wa Kongo amekuwa akifukia mashimo kwa kukaba na kushambulia, kitendo kilichopelekea kutoa mchango wa kufunga magoli na kutoa pasi za magoli. Goli hili dhidi ya Majimaji lilifungwa siku ya Valentine na kweli lilikuwa goli lenye upendo.
cheza golikipa na upangua kimakosa Tshishimbi. Tshishimbi! Yes! Papi anakutana na volley. Anachapa kwa fimbo mithili ya Kongoman. Mtu ya kazi Papi Tshishimbi. Wanaweka 4G ndani ya Valentine Day. Tazama wananchi, umoja ule, wanaonesha mapenzi hayo. Alicheza golikipa kimakosa, akakutana na volley. Tazama hii mwalimu, maajabu makubwa sana afanya Papi Kabamba Tshishimbi. Ebo
Jumla ya magoli 44 yalipachikwa na kikosi cha Yanga kwa msimu wa 2017-2018.
Kona inachongwa kuelekezwa lango la timu ya tayari kupigwa kona chini chini.
Yapo magoli yaliyofungwa na mabeki, viungo na wenye jukumu kubwa katika timu safu ya ushambuliaji. Yanga TV inakuletea magoli 10 bora.
Nagongeana vizuri, nafasi nzuri. Wacha tuone Kamusoko. Hii ni fantastic free kick. Tabani Sikara Kamusoko. Hii ndo wewe na wenzako wote nendeni nyumbani.
Mkawasimulie kilichotokea. Akafanya cave nzuri sana far post. Ebo
Na ni nafasi nzuri na imetumiwa vizuri, na nilikwambia kwa wapigaji wazuri katika maeneo yale huwa unacheka kabla ya kupiga.
Kambarage Shinyanga, naitwa Baraka Mpenja, niko na Filipo Chimi na hii ni Ligi Kuu. Obrey Chirwa anamwekea Ibrahim Ajib. Ajib! This boy is killing me. Ah, Panalak. Ibrahim Ajibu Migomba anawakumbusha tena Simba kwamba Oktoba 28 ni dabi ya Kariakoo. Tazama hii.
Ibrahim Ajib, nimekwambia Mpenja, huyu ni mtu ambaye ameshushwa, amebarikiwa kipaji. Angalia namna alivyomtazama ya Obrey Chirwa, akaipokea bila hiana, akaugeuza, akamwangalia mlinda mlango pale pale alipo, akaishusha vizuri, kimo cha mbuzi kile. Ibrahim Ajib Migomba Kadabra, fanya kazi ya maana, shuti lake lile bakola.
Ibrahim Ajib Migomba toa pasi moja ya maana mno, weka kule, gol! Obrey Chora Chirwa, kijana kutoka ukoo Zambia, anaweka hat-trick yake ya kwanza na kujibu hat-trick ambayo ilishawahi kufungwa hapa. Angalia pasi ya Ibrahim Ajib Migomba, mwite Kadabra, inamaliziwa kwa ufundi wa hali ya juu na Obrey Chora Chirwa. Huyo ndio Ajib, thamani yake inadhihirisha uwanjani.
Papi anaingiza nafasi nzuri hii. Mateo Anton, dakika ya 19, ule mpapaso ambao Masau Bwire amekuwa akiusema unawageukia wao. Roof shooting wanapapaswa, wanapigwa mbute mbute ile ambayo Masau ametamba nayo. Mateo Anton unaweza kusema anatoka kusikojulikana, hana nafasi sana. Mechi iliyopita alifanya vizuri na leo anafunga goli tamu kabisa. Mechi ya Yanga na Njombe Mji pale Sabasaba, eneo kama ile Ibrahim Ajib alifunga goli. Ajib jaza ndani kule. Yes, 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 yes. Nilisema hello. Hello Emmanuel Okwi. Hello Mzamiru Yassin. Hello Lodima Vugo. Ibrahim Ajib kutoka Shinyanga anawapigia simu akijibu salamu zenu za jana uwanja Uhuru. Anasema mkutano Oktoba 28 katika dabi ya Kariakoo. Ni mchezaji wa viwango kweli kweli. Fantastic player, a classical player Ibrahim Ajibu Migomba. Free kick kutoka katika engo ambaye aliwafunga Njombe Mji katika mechi kali ambayo ilichezwa uwanja wa Sabasaba.
Lango la timu ya Njombe Mji ananyanyua mpira vizuri. Anaambiwa Yanga wanaandika bao la kwanza, mpira wa adhabu uliopigwa na Ibrahim Migomba ukamchanganya yule mlinda mlango David Kisu wa timu ya Njombe Mji na kuamsha ile hoi hoi, vifijo na ndelemo kwa mashabiki wa timu ya Yanga ambao wametoka kila kona.
Emmanuel Martin! What a goal! What a strike! Hello! Hello! Anasema siwasikii wananchi. Staili yake ya kushangilia ni ile ile. Emmanuel Joseph Martin katika siku ya Valentine Day na anatuma salamu za upendo. A lovely move, a lovely shot. 3-0 toka umbali ambao hukusingetegemea. Cheza golikipa na upangua kimakosa. Shishimbi. Shishimbi! Yes! Papi anakutana na volley. Anachapa.
Kwa fimbo mithili ya Kongoman, mtu wa kazi Papi Tshishimbi, wanaweka 4G ndani ya Valentine Day. Tazama wananchi, umoja ule wanaonesha mapenzi hayo. Alicheza golikipa kimakosa, akakutana na voli. Tazama hii mwalimu, maajabu makubwa sana afanya Papi Kabamba Tshishimbi. Ebo Hassan Kessy. Kessy! What a goal! Kutoka mguu wa kushoto Hassan Kessy Ramadhan anachapa, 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 anachapa. Mbili. Hizo sio nyuki kaka, hao ni wananchi. Mashabiki wa Yanga wanafurahia mno. Movement nzuri sana anafanya Hassan Kessy Ramadhan. Yadha.
Ondoa vijana wa Azam. Salmini Hoza anaanguka mwenyewe. Chirwa, Papi Kabamba Tshishimbi, Gadiel Michael Mbaga. Goal! Gadiel Michael Mbaga anawanyamazisha mashabiki ambao zamani walikuwa wanamshabikia. Anakwenda na sujudu katika uwanja ambao ulimlea, leo hii anawaadhibu. Mkwaju ambao ulionekana kana kwamba hauna madhara ya aina yoyote
Anaomba samahani bwana.
unakwenda wavuni. Anainua mikono juu akiomba samahani, lakini hiyo ni maelezo baada ya habari. Tayari Yanga anatangulia kwa goli la pili. Razak Abalora leo siku yake si nzuri, leo siku yake si nzuri hata kidogo. Aliachia fataki Gadiel Michael Mbaga, uwanja ambao anaujua vizuri. Alikwenda kuweka mkono mmoja juu kuomba msamaha, lakini akaenda pia akasujudu. Azam 1 Yanga 2.
Kikosi cha Yanga kimeanza mazoezi rasmi tayari kwa mchezo wa kimataifa dhidi ya Gor Mahia utakaopigwa Julai 18 huko nchini Kenya. Katibu Mkuu Charles Boniface Mkwasa na meneja Hafidh Saleh wanatoa taarifa juu ya maandalizi ya kikosi.
Ya matayarisho ya awali yameshaanza kufanyika kwa maana ya kufanya utaratibu wa booking na mazoezi kama hivyo ambayo yameshaanza, na nafikiri kuna baadhi ya wachezaji wamekuja kwa ajili ya majaribio, lakini naona kwamba baada ya majaribio nadhani siku mbili tatu hizi watatazama wale ambao wana sifa za kuweza kuongezwa wataongezwa, na mazoezi kamili yataanza Jumatatu kwa sababu bado baadhi ya wachezaji walikuwa hawajakamilika kwenda kambini. Lakini kwa jumla maandalizi yote ya msingi yameshakuwa tayari.
Wachezaji waliofika ni pamoja na Papi Tshishimbi, Amis Tambwe, Mateo Anthony, Emmanuel Martin, Maka Edward, Yusufu Mhilu, Akilimali Barwan na baadhi ya wachezaji ambao ni wapya ambao tunawajaribu ili kama itawezekana mwalimu akiridhika nao wataendelea na timu yetu.
Yanga walipoteza mechi ya kwanza dhidi ya USM Alger na kutoka sare na Rayon Sports ya Rwanda, matokeo yanayoifanya kushika mkia katika kundi lao. Je, bado kuna matumaini ya kuvuka kwenye hatua hii ya makundi? Vipi kuhusu wachezaji waliomaliza mkataba na klabu ya Yanga?
Bado kuna matumaini ya kuweza kufanya vizuri, itategemea na mechi ya Jumamosi, hiyo mechi ya tarehe 18 ndio itatupa picha nzuri zaidi. Endapo tukifanya vizuri mechi hiyo, naamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri kwa sababu tutakuwa kwanza tumejaribu kuweka timu vizuri kidogo, kwa maana ya kwamba kuongeza nafasi zile ambazo zilikuwa zina upungufu. Kwa hiyo tutatumia fursa hii kuongeza wachezaji ambao wale tunaona kwamba wanafaa, wataongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji, kwa sababu tulikuwa na tatizo kubwa sana kwenye ushambuliaji.
Na kila mtu analifahamu hilo, lakini tutaangalia namna ya kuweza kuziba hiyo nafasi ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo nafasi bado ipo, pamoja na kwamba tuna pointi moja, lakini pia naamini kwamba tunaweza tukapata matokeo mazuri, tukasonga mbele kwenye nafasi ya pili na tukafika.
Kwa kweli kuna wachezaji ambao mikataba yao imemaliza na sasa hivi ninavyokuambia kwamba hatuko nao tena. Mfano kama Obrey Chirwa. Obrey Chirwa amemaliza mkataba na hayupo nchini, ameshaenda. Nasikia kuna tetesi kwamba amejiunga na timu moja kutoka Misri. Kwa hiyo hatokuwa sehemu ya mchezo kwa sababu yeye alisajiliwa kwenye michuano ya kimataifa na atakuwa hayupo. Wengine wamemaliza mikataba lakini uongozi unafanya jitihada ili warudi kwenye timu na hakuna mwingine ambaye ametoka, ni huyo Chirwa tu ambaye hatutokuwa naye na tuna uhakika kwamba hatutomtumia kwenye hiyo game ya tarehe 18.
Timu ya wananchi, mali ya wananchi. Wiki hii katika kipengele cha mtoto wa Jangwani tunaye Suleiman Mkati. Mchezaji huyu kiraka aliyekuwa na uwezo mkubwa wa kucheza nafasi nyingi uwanjani, anatuelezea historia fupi ya maisha yake ya mpira wa miguu.
Nilianza kucheza mpira mwaka 85, timu ya Sigara daraja la pili. Tumecheza Sigara kwa muda wa miaka daraja la pili muda wa miaka kama mitano hivi minne. Kufika 88 tukaanza kucheza ligi kuu mwaka 88, baada ya kuhangaika muda mrefu kupandisha timu. Tukacheza ligi kuu mwaka miaka miwili Sigara. Baada ya miaka miwili nikaingia Breweries. Breweries nikacheza miaka miwili, wakanichukua Simba. Nikasajili Simba, Azim Dewji akaja akanisajili. Sasa watu wa Simba, kuna wachezaji wengine ambao tulikuwa nao please, na unajua zamani unajulikana huyu Yanga, huyu Simba, mapenzi yao. Sasa nilipochukuliwa Simba, nikasajili kweli Simba, wakanipa pesa. Lakini wakaniita kwenye kikao chao wakaniambia kwamba hawanihitaji tena mimi. Sina uwezo wa kucheza Simba. Wanatafuta mchezaji mwingine. Mimi tena hawana haja na mimi. Lakini nikawa nishapata taarifa kwamba wananiambia mimi Yanga sio Simba. Kwa hiyo wanihitaji. Maana zamani huwezi kucheza Simba kama sio Simba. Cheza Yanga kwa maana wewe Yanga. Kweli mimi Yanga. Lakini Yanga hawajanifuata walikuwa. Lakini hapo wananiambia mimi si stahili kucheza Simba, kiwango changu kidogo, wakati niko timu ya taifa toka mwaka 88. Yaani Simba nimesajili wala sikucheza wala, yani walinikataa kabisa na kila kitu wakanisamehe. Bahati nzuri Simba wananiambia wanitaki, akaja basi Gulamali na mtu mmoja anaitwa Bomlo zamani, akaja wakanifuata akaniambia Yanga wananihitaji. Basi ikawa vizuri, nikabidi nirudi zangu nyumbani tena, nikabidi nije zangu Yanga. Nakuta wale tulikuwa kuna Said Mwamba, Isa Asmani, kina Sani Fulazaro, Kenny Mkapa, Kabunda, Swile, Nemes, Said Mwamba, Said Swedi Skad, Kipese, Tomasi. Tulikuwa naye kabla hajaenda Simba, tulikuwa naye Yanga. Changamoto kubwa nilikuta Yanga ni kwamba tofauti na Sigara na Prisoner, Yanga ni timu ambayo kwanza ina watu wengi. Alafu inatakiwa wataka kila mechi wao washinde. Kwa hiyo inatakiwa mchezaji mwaka mzima yani uwe sawa. Yani uwe sawa. Uwe sawa kabisa. Na timu zenyewe za watu zinatakiwa watu wengi wanakuja mpirani. Sasa ukiondoka vichwa chini itakuwa haiwezekani, maana unabeba watu wengi sana nyuma. Kwa hiyo kila mechi Yanga ilikuwa, kila mechi ni ngumu ilikuwa Yanga.
Mimi nilikuwa nacheza namba 2, namba 4, namba 3. Inategemea kuna wapi kuna upungufu kidogo. Kwa sababu Tambolea alikuwa ananipanga namba 4. Mechi kama mbili nazikumbuka. Mechi moja tuliwafunga Simba, Said Swedi alifunga goli, aliwafunga Simba. Sababu tuliahidiwa kidogo pesa, tuliambiwa tutapewa 100,000, 50,000, maana 50,000 nyingi ilikuwa. Na pia kwa sababu na sisi na Simba tuna, kama unavyojua Simba na Yanga mkishinda okay ndio mnapata pesa. Zamani sisi tulikuwa tunacheza mpira, ina maana mshinde ndio mnapata pesa. Mkitoa drone, yani tunacheza kwa asilimia. Kwa hiyo mkishinda drone, mkifungwa hamna kitu. Kwa hiyo tulikuwa tuwezi kukubali kufungwa hata siku moja. Kwa hiyo tukishinda ndio tunapata pesa. Hiyo tulioshinda hiyo, na nyingine Simba walikimbia uwanjani. Tulicheza dakika 45, kipindi cha pili Simba hawakurudi tena uwanjani. Hawataki kucheza mechi. Ile naikumbuka sana mpaka leo. Walikuwa wanaleta madai kwamba refa akawaambia mtaona marehemu Hafiz Ali. Kila mtu akawa anasema lake, lakini ni ukweli kwamba tuliwazidi kila idara. Kwa hiyo 94 ni kuna mechi moja tulicheza na Simba. Mechi ile kwa kweli watu, kuna wenzetu wengine hawakutufanyia haki, hawakufanya vyema. Ina maana walitusaliti. Mechi ile iliingia na usaliti. Tukafungwa goli 4 na Simba. Sasa huwezi kusema bwana fulani fulani fulani, hapana, sio sawa. Lakini tulifungwa goli 4, lakini watu walivyoona mpira wakaona kabisa kwamba timu hii imehujumiwa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wachezaji wote hatustahili tena kucheza Yanga. Kwa nini tunaihujumu timu? Maana sio sababu Simba alikuwa pamoja na uwezo wa kutufunga sisi goli 4. Na maki tumeanza mpira wakatufunga goli 1. Alifunga George Masatu. Na sisi kwetu akafunga Kimanda. Ikawa 1-1. Basi yakaingia magoli ya ajabu ajabu tu 4 akatufunga. Nilijua tu kwamba mimi niko sawa kwa sababu hata kiasi cha posho nilipewa kingi kidogo. Tofauti na wenzetu waliopewa. Tulipewa watu kama Edibili, Saidi, tulipata kidogo posho juu kuliko hata ya wenzetu. Lakini ndio huwezi kusema kwa mimi nimepata hivi, yani ili kwa sababu unaingia moja moja unapewa. Alafu unaambiwa maneno kwamba bwana mmetuhujumu, lakini watu fulani wametuhujumu, lakini nyinyi mko sawa, hiki tutaendelea na nyinyi. Kwa hiyo watu ikawa sasa sababu ligi imekwisha, hakuna mikataba ilikuwa. Kwa hiyo mnaitwa, kila mtu anaitwa sasa. Kwa hiyo kama ukuitwa tena ndo basi, maana tena wewe haumo. Kwa hiyo Ken aliitwa, mimi niliitwa.
Haluana nasoro nantafuta soroe nantafuta kanibia chupa yangu ya mafuta. Kumbe tayari. Kumbe tayari bwana. Unajua mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna watu saizi wanaoangalia hiki kipindi, sio wote waganga, lakini kuna wengine ambao ni waganga lakini hawana uganga ule wa moja kwa moja, ila mavazi yao yanawafanya wao waonekane moja kwa moja ni waganga wa kienyeji. Kwa hiyo mtanisamee sana nyinyi ambao mnaonekana wenye onekano la kiganga kutokana na aina mavazi yenu, lile tambaa jekundu na jeupe. Mna maneno mengi sana mnaongea, mna maneno ya kwenye kanga nyinyi. Yaani mna maneno fulani, mna vijineno neno fulani hivi vya kwenye kanga hivi. Na nikimwongelea sana ule nitakuwa kama nakosea. Lakini tuache.
Ukweli uko hivi, watu wanalalamika, oh, Yanga imejitoa kwenye Kagame, Yanga imejitoa inamuogopa Simba, Yanga sijui inamuogopa nani. Jamani, nyinyi muogopeni Mungu, nyinyi msimkufuru Mungu, nyinyi Yanga imuogope Simba kwa lipi nyie? Nyie mso haya nyinyi, msokuwa na haya nyinyi. Yanga imuogope Simba kwa lipi? Simba ina kitu gani? Yanga unajua, niwaambieni tu kweli, wachezaji wamecheza muda mrefu, wamefanya wamecheza mashindano kwa muda mrefu sana, watu hawajapumzika, watu sio ng'ombe wale, Sio punda wale, sio wanyama pori wale, sio kama hilo jina lenu hilo mikia wale. Wanahitaji kupumzika. Nyinyi mna kihamuhamu, mna kihamuhamu kile cha kwamba mara leo umecheza umefanya hiki, kile kihamuhamu. Sisi kihamuhamu hatuna. Hamu tushacheza nayo we. Sasa hivi tuna focus kwenye mashindano ya kimataifa. Tunaangalia mashindano ya kimataifa, tuna Gor Mahia hapo mbele, tuna sijui mechi gani. Unajua sisi tayari tuko kwenye mashindano kwa muda mrefu. Alafu nyinyi ambao mlokuwepo kwenye mashindano mnaotaka kuingia kwenye mashindano, sisi tuko ndani ya ndoa, nyinyi mnataka kuingia ndani ya ndoa. Jamani, ndoa ina ugumu jamani, ndoa ina ugumu nyie. Maana sasa hizi wako Kagame, hiyo hiyo ndogo hiyo itawatokea puani nyie, nyauba nyie. Shuba miti. Na ndo ninawaambia, ninachoelezea hapa ni kwamba yale manunguniko yenu, maneno yenu, malopolopo yenu ya kusema sema sijui Yanga imewakimbia Simba, Yanga imewakimbia Simba, hata siku moja Yanga haijawahi kumkimbia Simba. Nyinyi na desturi yenu hiyo hiyo, kila mchezaji anayewafunga mnataka kumnunua, kila mchezaji anayewafunga mnataka kumnunua. Haya, mmeshachuma chuma mijani, maanake kuchuma matembele unataka uchume yale ya kijani. Inafikia hatua sasa unachuma ya njano. Kuna tembele la njano. Haya, chumeni, nendeni mkapike. Mnahangaika, mwisho wa siku mnaenda kusajili sijui Sholo Mwamba, sijui nani, Sholo Mwamba, sijui Sholo Mwamba, sijui kitu gani. Ndio hiyo. Mimi ndio hayo tu ya kwangu. Mambo yenu hayo mtajua wenyewe. Mtajua nani huko mkikaa wenyewe. Shuba miti.
Hii ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko.